Wanapopima vipimo kutoa majibu ya uongo au yasiyo sahihi. Hizi taarifa tumekuwa tukizipata kupitia malalamiko ya baadhi ya wagonjwa na wateja wao wanaokwenda kupata huduma katika vituo hivyo. Kutaka kupata ukubwa wa tatizo hili ni lazima tufanye tafiti, ndio tunaweza tukajua ni kubwa kiasi gani. Lakini tunaendelea kuwaasa kwamba kwa kufanya hivyo inaweza kusababisha madhara wateja, na ukamwambia kwamba ana ugonjwa fulani au ana tatizo fulani au ana vimelea vya wadudu fulani, alafu akapeleka kwa tabibu na au daktari akamwandikia dawa na wakati vimelea hivyo hana. Kwa hiyo zile dawa zinaweza zikasababisha madhara kama nilivyosema, lakini wakati mwingine ni kumuingiza mteja kwenye gharama zisizokuwa na sababu. Lakini wakati mwingine vile kama tatizo lake lile alilomleta bado litaendelea kuwa linamdhuru. Kwa hiyo ni vizuri tujitahidi kuwa tunapima vipimo sahihi na kwa wakati, ili wagonjwa waweze kupata dawa sahihi na kwa wakati, zitawapunguzia gharama, lakini vile vile zitawapa tiba sahihi kuliko kuwa tunabashiri majibu ambayo yanatolewa katika maabara zetu binafsi.
Kuna ukaguzi ambao tunaweza tukakupa taarifa kwamba tunakuja kufanya ukaguzi, lakini kuna ukaguzi ambao hatutakupa taarifa, tunakuja kukagua bila kukupa taarifa, ili kuweza kuona kwamba je, unafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizopo, kwa sababu lengo la Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni kuhakikisha kwamba inalinda afya ya jamii. Sasa katika kulinda afya hii ya jamii ni kuhakikisha bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi wakati wote vinakuwa ni salama, vinakuwa ni bora, na ili mwisho wa siku ziweze kutoa ufanisi ule ambao unatarajiwa. Tunafahamu kabisa matibabu sahihi yatapatikana endapo kutakuwa na uchunguzi ulio sahihi. Kwa kutakapokuwa na kitendanishi kwa mfano ambacho hakina ubora, tunaweza kutarajia kwamba tunaweza tukapata uchunguzi ambao sio sahihi, kuweza kufanya matibabu ambayo na tunaweza tukaweza kuhatarisha afya ya yule mgonjwa ambaye amekwenda kwenye lile eneo husika. Katika kaguzi ambazo tumekuwa tukizifanya katika kipindi chote hiki cha miaka 3, ni mwaka wa 4, kwenye hizi maabara binafsi tumekutana na changamoto mbalimbali. Kuna baadhi ya hizi maabara binafsi zinatoa matibabu, zinafanya huduma za matibabu kinyume na utaratibu. Ile ni maabara kwa ajili ya uchunguzi, unakuta inatibu wagonjwa, wengine unakuta wamelaza wagonjwa, lakini kuna maabara zingine unakuta zinafanya mpaka tohara.
Mkoa wetu wa Mwanza kuna ongezeko kubwa la maabara za watu binafsi. Labda watu wengi wanapata majibu ambayo ndiyo sivyo, kutokana na watu sio wataalamu wa maabara. Mtu anaona hapa nikifungua pharmacy kesho tu nafunga, lakini nikifungua maabara nina uwezo wa kuiendesha hata miaka 3 au miaka 4 bila serikali kujua mimi sijui chochote kuhusu hiyo taaluma ya maabara. Wateja wengi hawaridhiki na kipimo cha maabara moja. Kwa hiyo unaweza wewe ukampima hapa lakini asirizike, akawa na wasiwasi, hivi kweli hivi na hivi hivi, akaenda kwenye maabara nyingine. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu akaenda kwenye maabara mbili akatoka na majibu mawili tofauti kwa kipimo kimoja. Athari nyingine inaonekana watu wa labu kama wote, yani watu waliosoma maabara kama wote hatuko serious, kitu ambacho sio kweli. Kwenye sisi wa maabara private ambao tunalipia, tunafuata sheria zote, kila kitu, tunakosa mapato, lakini
Na sisi tumesajiliwa kutokana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo sisi tuna registration inayotambulika kisheria. Kwa hiyo sisi huwa tuna changamoto ambazo mara nyingi tumekuwa tukiwalalamikia hawa ndugu zetu, kwa sababu wao wanapokuwa wanakuja sisi kutukagua huwa hawaji kirafiki, wanakuja kama ni maadui zetu, wanakagua vitu vingine ambavyo sisi kama maabara tunaona kwamba haviwahusu wao. Unakagua incinerator ya kuchomea uchafu, wewe hiyo inakuhusu katika TMDA?